Na mtazamaji wa Cawabe Sport, ni mbele yako unamwonea ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu almaarufu Geoff Lea, ambaye leo tunaenda kuzungumza masuala mbalimbali ya kisoka. Tunajua dirisha limefunguliwa na tetesi za chini kwa chini zinaendelea, na tutazungumza, kuna baadhi ya wachezaji wakihusishwa kwenda huku na kule, na yeye atatoa ufafanuzi wake. Bwana Geoff, mambo?
Safi, inakuwaje?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Fresh. Tuanze hapa. Young Africans jana wamepata ushindi wa bao 3. Prince Mpumelelo Dube ambao walikuwa hai, watu wengi wanamsema negative, amekuja kuwapa positive.
Of course mimi nilikuwa nasema siku zote kwamba ni swala la muda tu. Ugeuki kuwa mchezaji mbaya kwa sababu hujafunga kwenye mechi 10, ugeuki kuwa mchezaji mbaya kwa sababu ligi imeanza alafu wewe hufungi. Kwa hiyo it was a matter of time, na tuna ligi ambayo haina mabeki bora sana. Unapozungumzia mabeki bora labda ni wale walioko kwenye timu kubwa. Kwa hiyo haipo sababu kwa nini Dube akiwa Yanga asiwe na wastani wa kufunga magoli 12 mpaka 15 kwa msimu. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda tu.
Pengine Young Africans sasa hivi kuna style yao ya uchezaji kama imebadilika hivi chini ya German Machine.
Sioni kama imebadilika sana. Bado unajua kuna wakati tunafanya mistake moja labda ya kuwaaminisha watu kwamba hizi staili za kucheza labda ama mbinu ni tofauti, hazina tofauti kubwa sana. Kwa hiyo hata kile kinachoendelea kwa Ramovic, of course utagundua kwamba kuna utofauti kwamba chini ya Gamondi crosses zilikuwa hazipigwi nyingi, sasa hivi kwa Ramovic crosses zinapigwa nyingi. Kwa hiyo ni elements ndogo ndogo za namna hiyo kwamba pasi zimepungua. Kwa Gamondi kulikuwa na pasi nyingi, kulikuwa hakuna cross. Kwa Ramovic kuna pasi chache, lakini kuna cross nyingi. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa sana kilichobadilika zaidi ya mabadiliko madogo madogo tu ambayo obviously yatawafaidisha tu walioko. Kwa mfano mtu kama Musonda, Dube watafunga, ni swala la muda tu.
Pengine Young Africans Kibwana kupewa nafasi, alivyopewa nafasi kiwango chake kana kwamba amejifunza kupitia kina Lomalisa, kuna vitu kajifunza kwa Shadrack Kisaka Boka.
Hapana, ni swala la nafasi tu, sio kwamba kwani wewe ulikuwa umesahau Kibwana Shomari ubora wake?
Kama umeongezeka hivi sasa hivi.
Nakuuliza wewe ulikuwa yani kwa sababu tu alikuwa hachezi wewe ulisahau kwamba Kibwana Shomari ubora wake ni upi? Of course ni issue ya nafasi. Unajua unapokuwa kwenye timu kubwa, changamoto ya kutopata nafasi kwa sababu kuna mtu ambaye ni bora ama amekuzidi ni swala la kawaida tu. Kwa hiyo wewe kama mchezaji unatakiwa kuwa tayari muda wote kwa sababu nafasi inaweza ikaja, na mara nyingi unaona kama kwa mfano amekuja kocha mpya, atakachofanya ni kutoa nafasi kwa kila mchezaji. Ndio maana umeona na yeye amepata nafasi. Sasa kuna wengine ambao pia walikuwa hawapati nafasi lakini wapo. Kuna Faridi Musa, kuna kina Dennis Nkane, nao watapata nafasi kwa sababu ni wachezaji wazuri, na as long as wewe kama kocha umewaweka katika mazingira sahihi ya kuperform, watakuonyesha kitu. Kwa hiyo sio kwamba eti amezaliwa upya Kibwana Shomari, hapana, ni yule yule. Tofauti tu ni kwamba amepata nafasi na anaonyesha kile kile ambacho amekuwa anakionyesha siku zote. The issue is one kwamba je, ataendelea kucheza mara kwa mara?
Muendeleza.
Hiyo ndo issue.
Pengine Young Africans sasa hivi wanahusishwa na kuinasa saini ya Fahad Bayo ambao ni striker.
Yeah. Yeah, of course, ndio iko hivyo, ripoti zinasema. Kwa hiyo ni swala la kungoja na kuona. Mimi sina opinion kubwa sana kuhusu mchezaji huyu kwa sababu simjui, sijawahi kumfuatilia kiasi hicho, sijawahi kumuona. Lakini naamini Yanga haiwezi kusajili mchezaji mbovu. Labda ashindwe yeye mwenyewe kuperform, lakini kama amewaonyesha kitu Yanga alafu akavutiwa na kutaka kuwekeza fedha kwake kwa ajili ya usajili, then he must be a good player.
Na vile vile na Jibril Sillah hivi mwalimu anataka apate winga asilia wa kushoto.
Bado mi nafahamu Jibril Sillah ni mchezaji wa Azam. Najua kwamba yuko kwenye mazungumzo ya kusaini mkataba na klabu yake. Hiyo ndo information nilionayo. Sijui kuhusu jaribio la klabu nyingine kutaka kumsajili, nisiwe muongo, sina taarifa zozote kuhusu hilo. Nadhani bado possibility ya yeye kubaki Azam ni kubwa kuliko kwenda sehemu nyingine.
Pengine Young Africans wakimnasa kuna namna moja au nyingine watanufaika naye.
Ikitokea wamemnasa, yes, watafaidika naye kwa sababu ni mchezaji mzuri.
Kuna kitu ataenda kuongeza pale manake.
Yes. Kwani si umeona kutoka Azam Yanga wamewahi kufaidika na Dube, wamewahi kufaidika na Sure Boy, wamewahi kufaidika na Mudathir Yahya. Kwa hiyo Azam ni moja kati ya timu ambazo kwa miaka ya karibuni imezifaidisha sana timu kubwa za Simba na Yanga. Usisahau kwamba kuna wakati mtu kama Boko, Aishi Manula, Erasto wameondoka Azam wakaenda Simba na ndio watu ambao walirudisha Simba katika ubora. Kwa hiyo mchezaji anayetoka Azam, Azam wana talent ID nzuri tu ya kusaini wachezaji. Kwa hiyo hakuna shaka juu ya hilo. Ambacho tu mimi nachelea kuzungumza out of respect kwa Azam, huyu ni mchezaji wa Azam. Kwa hiyo mimi nisingependa sana kumzungumzia kwamba akienda Yanga itakuwaje, wakati tunaweza tukazungumza hivyo alafu akaongeza mkataba na klabu yake akabaki hapo hapo. Swali sahihi would be kwamba Azam bado anamhitaji, and the answer would be yes, Azam bado anamhitaji, ni mchezaji mzuri.
Pacome Zouzoua akaongeza tena miwili Young Africans.
Ameongeza eh?
Miwili.
Very good, ni mchezaji mzuri na nadhani Yanga walikuwa na kila aina ya sababu ya kumuongezea mkataba. They need him, ni mchezaji mzuri, anahitaji kujiprove katika msimu wake wa pili akiwa na Yanga. Yes, kwa hiyo well done kwa engineer kwa kumuongeza mkataba kwa sababu kulishaanza kuzungumzwa kwamba kuna timu nyingine zinamtaka, so it's a good thing ku retain wachezaji wako.
Pengine tu shift tuende upande wa pili. Watu wengi sana wamekuwa na maswali, hususan mashabiki wa Simba Sport Club, mara baada ya kutomuona Elia Mpanzu ambaye ametrain na timu takriban miezi 3 hivi, na walitamani kumuona kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Wana kana kwamba kuna uzembe viongozi wa Simba Sport Club wamefanya. Kiupande wako hii imekaaje?
No, haukuwa ni uzembe. Nadhani ni issue tu za logistics na administration. Nadhani ni issue ambazo zimeshakuwa taken care of. Kwa hiyo mchezaji huyu ataonekana nadhani kwenye mechi dhidi ya Kagera. Yeah.
Pengine Ateba ana score, lakini watu wengi sana wanataka kumuona kwenye zile movement. Amekuwa ni mtu wa kuwekewa na kuondoka.
Sija kuelewa swali lako, labda urudie.
Yani Ateba ana score, lakini watu wengi sana hususan mashabiki wa Simba Sport Club kama wanamnyoshea vidole hivi, wanataka ule striker ambao atapunguza wa kwanza, wa pili atascore. Ateba amekuwa ni mtu wa kutengewa nje na kuscore.
No, unajua mpira hauko vile mashabiki tunataka uwe. Mpira unabaki kuwa ni mchezo wa wachezaji 11 huku 11 kule. Ya, kwa hiyo sisi kama mashabiki tunatamani kwamba mchezaji wako unaimpenda wewe apige watu chenga kama Maradona labda au Messi, lakini uhalisia wa football hauko hivyo. Kuna wapinzani pale ambao watafanya maisha yawe magumu. So mwanzo wake wa maisha Simba umekuwa ni mzuri kwa sababu ukiangalia magoli 5 kwenye ligi, nadhani ana goli 1 kwenye mashindano ya kimataifa ambayo aliwafunga Tripoli wale. Ya, kwa hiyo ameanza maisha yake vizuri Simba. Cha msingi ni yeye kupewa nafasi na klabu kutekeleza na kuimaliza plan walionayo juu yake, kwa sababu a lot of times unajua timu zetu hizi zinasajili mchezaji alafu ile plan ambayo unayo kwa huyu mchezaji inashindwa kutimia kwa haraka haraka, una offload. Kwa hiyo nadhani kama akipewa nafasi ya kukaa kwa muda Simba pale na kuwekewa mkakati wa kumsaidia na kucheza, is a good player ambaye hakuna mashaka kwamba Simba wataona faida kuwa naye.
Pengine Simba Sport Club wameonyesha ukubwa wa kikosi chao mara baada ya kufanya rotation kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold. Mwalimu Fadlu tayari alishaanza kuwasoma baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club na matumizi yake kwa ujumla.
Fadlu ndio kocha ambaye ametumia idadi kubwa ya wachezaji kwenye wa kikosi chake kwenye ligi kuu nadhani kuliko mchezaji kocha mwingine yoyote. Kwa hiyo inaonyesha kwanza, unajua kuna makocha ambao wao wanataka kazi nyepesi, ana wachezaji wake wachache ambao ndio anadeal nao hao hao na hicho ndio kinakuwa kikosi chake, lakini Fadlu yeye ni aina ya kocha ambaye anakitumia kikosi chake chote kile kwa maana ya full complement ya wale wachezaji, kitu ambacho ni kizuri kwa maana kwamba always wewe una idadi kubwa ya wachezaji ambao unaweza ukawatumia. Kwa hiyo na mchezaji huwezi kusajiliwa Simba au Yanga kama sio mchezaji mzuri. Hivi vitu vingine ni performance tu ya hapa na pale, inakuja na kuondoka, inapanda inashuka, lakini huwezi kuwa mchezaji mbaya alafu ukasajiliwa Simba. Huwezi kuwa mchezaji mbaya ukasajiliwa Yanga, ukasajiliwa Azam. Itakuwa ni issue tu kwamba bana huyu it didn't work out, lakini he is a good player. Kwa hiyo ambacho amekifanya Fadlu ni kuipa Simba taswira fulani ambayo haitabiriki, kwa sababu sometimes Kuna timu unakuta lineup yake inajulikana kabisa kwamba bwana ya jamaa unaweza uka anticipate kabisa kwamba leo ataanza fulani, ataanza fulani, ataanza fulani, na sometimes unaweza uka anticipate hata movement za kwenye bench kwamba mtu wa kwanza kwenye bench atakuwa ni huyu. Kwa hiyo unapokuwa umetumia wachezaji 22 mpaka 25 kwenye kikosi, wote umewapa meaningful minutes, hicho ni kitu kizuri kwa sababu kinakutengenezea mazingira ya wachezaji wote kujiamini. Kikosi kinakuwa kigawanyiki, wachezaji wote wanakuwa na furaha and utapata matokeo.
Pengine Geoffrey, Simba Sport Club wanahusishwa na kuinasa saini ya kiungo wa Orlando Pirates namba 8 pale. Naona Simba wana uhitaji huo kuwa na namba 8. Uhitaji wa namba 8.
Kiungo yupi?
Naitwa Simba
Unamzungumzia Karim Kimvuidi?
Karim Kimvuidi.
Ya, nimeona hizo tetesi lakini sina uhakika kama ni kweli. Sina uhakika kama ni kweli.
Pengine wana mahitaji hayo au hawana mahitaji ya kiungo.
I don't think wana mahitaji hayo kwa sababu ukishamleta Kimvuidi unafanya nini na Awesu? Ukishamleta Kimvuidi unafanya nini na Jean Charles Ahoua? Sometimes unahitaji kukiamini kikosi ulichonacho. Unajua haya mazoea ya kwamba anakuja mchezaji huyu anakaa miezi 6 anaondoka, sidhani kama ni mazoea mazuri kwa hizi klabu. Fedha nyingi zinapotea za kuwalipa watu fidia na kuwavunjia mikataba. Kwa hiyo mimi sioni kama Simba wana uhitaji na huyo Kimvuidi kwa sababu haiko guarantee kwamba eti akija yeye ndio ataperform vizuri kuliko hawa aliwakuta. So kwangu mimi nadhani hawa walioko wapewe nafasi ya kuendelea kuwa bora. Huyo Kimvuidi anaweza kuja hapa akapata matatizo yake na asiwe bora.
Pengine tumalize hili. Che Malone Fondoh kwenye mechi tatu zilizopita alionekana kufanya makosa. Hata kwenye mechi ya Kengold ukiangalia bado makosa kama yapo vile vile. Sasa ni muda sahihi Simba Sport Club kuongeza mtu kwenye ile eneo ili kuwapumzisha ama beki.
No, unajua kwa bahati mbaya mimi natamani hata wewe kama wewe pia maswali kama haya, hizi narrative tungepunguza kidogo kuzitengeneza kwa sababu sisi kama media members tuna nafasi ya kushape opinions za watu. Makosa aliyoyafanya kwenye mechi na nani hao wanaitwa Sfaxien hayatakuwa makosa ya mwisho kwa yeye kufanya. Sawa, ataondoka Simba huko atakakoenda atafanya makosa kwa sababu football ndio iko hivyo. Wachezaji Real Madrid pale wanafanya makosa, Manchester United wanafanya makosa, Arsenal, Liverpool, kila sehemu wanafanya makosa. Sasa kama mtu anafanya makosa kwenye mechi tatu unamfukuza wewe, utakuwa kila mwaka katika bajeti yako ile ya kusema kwamba bwana mimi nina bajeti ya bilioni 5, kutakuwa kama kuna nusu bilioni ya kulipa watu fidia. Sasa biashara gani utakuwa unafanya hiyo? So sio sahihi kusema kuanza kujenga narrative kwamba kwa sababu Che Malone amefanya kosa basi Simba ilete defender mwingine. Kwa hiyo huyo atakayeletwa naye atakuwa malaika.
Pengine kama mbadala hivi.
Ndio nasema huyo atakayeletwa atakuwa malaika, yeye hatafanya makosa.
Sasa hapo.
Alafu akiwepo mpira gani utakuwa unajengwa namna hiyo? Kwa hiyo mi nadhani hii inaanzia hata kwenu nyinyi ambao mnauliza haya maswali. Tusitengeneze mazingira ya kwamba mtu akifanya makosa mara tatu au mara mbili basi ndio anatakiwa aondolewe kwenye timu. Hamna mpira ambao watu hawafanyi makosa, kwa sababu hata kocha huwa anafanya makosa. Kocha uki study team fulani alafu ukapanga lineup ambayo labda kuna wachezaji pale hawata perform, umefanya mistake kama kocha. Sawa, sometimes una approach mchezo with the wrong approach kwamba bwana ya jamaa mimi naamini kwamba tunatakiwa tuende with an element of caution. Kumbe watu wenyewe wanakusubiri wewe kama nani, kama kondoo anapelekwa kutolewa kafara, unatakiwa uwashambulie mwanzo mwisho, uwapini, ufunge magoli. So everybody does mistakes. Sawa. Juzi mashabiki wa Simba wamevunja viti. Kwa hiyo tuwapige marufuku wasije uwanjani tena kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tusitengeneze hizi narrative. Makosa yapo. You want to tell me leo hii Djigui Diarra akifanya mistake kwenye mechi moja tutaanza kujadili kwamba Yanga itafute kipa mwingine?
Bana.
Mistakes zipo.
Shukrani sana.
Shukrani.